Yaani wewe umelala, si ndio? Yaani nimekuachia pesa asubuhi, nimekuambia upeleke kwa mama Onyango. Hujapeleka. Sasa umejilalisha hapa kama mjinga, kama mtu hajielewi. Kwa hii nyumba ni kama tumeanza kutoshana, si ndio?
Nilikuwa nafua nguo nikachoka nikalala kidogo, lakini nitapeleka.
Ukalala wote? Unajua tumeanza ku ana wewe. Unaambia nani hivyo? Tumeanza kutoshana. Mbona unanijibu hivyo?
Pole.
Wewe tutaangalia vile tutakaa kwa hii nyumba. Harakisha kuchukua hiyo pesa haraka. Sienji. Toka wewe. Upeleke. Wewe ndakuongezea slap ingine. Hii.
Nini ulikuwa unafanya hapa mwanaume mzima unachungulia? Eh? Ona shida za kwako? Mwangalie mwanaume mzima. Kinyesi wewe.
Machozi hayana mwisho, nilidhani ni milele, kumbe ilikuwa hadithi. Nilijenga ndoto kubwa, ukaivunja kimya kimya. Mapenzi yanaumiza, unampenda naye hajali ulivyompenda.
Mimi nimeandikwa kwa kitabu ya wambea huku Kenya mzima, wanajua Elvis ako na mdomo, eh? Mbona nikose nimekusanya hiyo news yote nikose kufikishia Wambi? Aki huyu msichana anachapwa, lakini hata hataki kusaidika, anaona ni kama tunamchunguza. Hata nilifikiria ni ugomvi tu ya siku moja yenye watu wanaweza sozana kwa nyumba, but imekuwa wazi. Last week yote makofi mangumi, ona hii wiki tena ama ashaanzishiwa wiki na makofi tena. Eh, huyu mtu sasa atakufa. Eh, maskini but hii nayo lazima nifikishie watu.
Yanaumiza, unalia peke yako, yeye hana hata huruma. Kwani upendo ni nini? Kwani upendo ni nini? Kama unatoa moyo wako, wanaovunja vipande vipande.
Ah, Wambi kidogo.
Hey, Elvis. Elvis.
Yes.
Eh,
Afadhali nimekupata Wambilianga. Dadaka anapitia maisha magumu sana.
Hmm? Unamaanisha nini?
Anapigwa, anadhalilishwa, manyanyaso kila siku anapitia kwenye mateso.
Hmm? Kwa nini Amina hajaniambia chochote?
Hakusema kwa sababu anapumbazwa na mapenzi.
Hmm? Nilikuwa naenda mahali shughuli zangu, ila itanilazimu nitoke hapa mguu moja, mguu mosi, mguu pili hadi kwa Amina.
Akifanya hivyo uokoe dadako.
Sawa ndugu yangu, tutaonana.
Sawa.
Sawa.
Jaribu kusahau, lakini kumbukumbu zako zinanifuata kila mahali, zinaniumiza zaidi. Nilidhani ni milele, kumbe ilikuwa hadithi. Nilijenga ndoto kubwa, ukaivunja kimya kimya. Mapenzi yanaumiza, unampenda naye hajali ulivyompenda. Mapenzi yanaumiza.
Amina, twende nyumbani.
Siko vibaya, ni kawaida ya ndoa.
Hauko vibaya. Hii si ndoa, ni mateso.
Wacha kuingilia maisha yangu.
Unalia peke yako, yeye hana hata huruma. Kwani upendo ni nini? Kwani upendo ni nini? Kama unatoa moyo wako, wanauvunja vipande vipande.
Nakwambia tu kama rafiki, Toka kwa hii ndoa kabla hujavunjwa.
Naamini kuwa mume wangu atabadilika. Naipenda ndoa yangu.
Siku utakuja kupigwa, tukuje kukuokota huku ukiwa umevunjika, ndo utajua hakuna upendo. Yaani wewe tutashinda tu tukikwambia sisi kama marafiki wako. Uzuri tushakwambia.
Hawa ni kina nani? Nimeuliza nyinyi ni kina nani? Wewe kuja huku nakuuliza nyinyi ni kina nani?
Sisi ni marafiki wake.
Alafu hapa mnafanya nini?
Sisi tunatembea.
Potea, nifungue macho nifunge muyuko hapa. Alafu wewe kushinda umeleta leta hapa watu bila mimi kukuambia. Kwanza tuingie hapa ndani, utakuja kuniambia. Hebu ingia hapa ndani. Wewe tumeanza kuzoeana. Kwa hivyo umeanza kupata nguvu, unaingiza watu huku bila mimi kukuambia, si ndio? Umeanza kupata nguvu, si ndio? Umeanza kupata nguvu. Nitakuja kukumaliza wewe. Mimi nitakuja kukuua. Nitakuja wewe. Ukipatikana hapa kuingiza watu hapa kwangu bila mimi kujua, nitakuja kukumaliza. Umesikia? Nitakuja kufanya aje? Kukumaliza kabisa.
Nikajua wewe ndiye wa kunipa furaha. Nilikupenda kwa dhati bila hata masharti, lakini uligeuka, nikabaki na majeraha. Nilitoa kila kitu, hata roho yangu, nikakupa mapenzi safi bila hila yoyote, lakini kwako ilikuwa mchezo tu wa moyo. Leo nalia
Wewe Wambi, kwani uko kwa hii mtaa uko unazunguka zunguka ile hali sistako ako anaumia kwa yule bwanake, eh? Mbona uko hivyo shwari? Mbona uko hivyo?
Huyu Amina unayezungumzia, nimekuwa kwake jana, kwake kwa bwanake jana, akaniambia vipi, yeye yuko sawa na wanaishi vizuri, hakuna chochote kinaendelea.
Inafaa uende uchukue jukumu, uende umtoe kwenye anaishi hata arudi nyumbani, sawa?
Kama nimekuwa huko jana na akaniambia ako sawa, unataka nifanye nini? Ni sawa, nitaona cha kufanya, lakini mimi mwenyewe ameniambia ako sawa, lakini sawa.
Shughulikia sisako bana.
Huyu Amina sasa, watu wananiambia anateseka, anadhalilishwa, mara anapigwa. Nikienda kwake ananiambia ako sawa. Mimi hata sielewi. Mimi naenda kurudi kwa mara ya mwisho nione ukweli iko wapi, na kama huyu ndugu anatesa huyu dada yangu, akiwalai na hapa.
Nilikuita wangu, ukaniita wa muda. Ahadi zako zote zilikuwa upepo tu. Nilijitoa kwako, nikasahau hata nafsi yangu. Leo nimebaki pweke na maumivu moyoni.
Halo? Anapigwa.
Tena.
Najiuliza kila siku, kosa langu lilikuwa nini? Mbona nilipenda sana, lakini sikupendwa. Nilijaribu kusahau, lakini kumbukumbu zako zinanifuata kila mahali, zinaniumiza zaidi. Nilidhani ni milele, kumbe ilikuwa hadithi. Nilijenga ndoto kubwa, ukaivu
Sasa hii usiku hii atamfukuza tena usiku hii. Ah, shit.
Umiza. Unampenda naye hajali ulivyompenda. Mapenzi yanaumiza. Unalia peke yako, yeye hana hata huruma. Kwani upendo ni nini? Kwani upendo ni nini? Kama unatoa moyo wako, wanauvunja vipande vipande. Ya hisia kali, kama mapenzi ni haya, basi sitaki tena.
By saa 9 sasa hii bado mapema.
Maumivu yameni
By saa 9 itakuwa, hebu kidogo. Wacha ni receive call, sawa?
Nikajikuta nimepotea. Sasa
Eh,
Unajua dada yako jana alilala nje.
Sikiza Elvis.
Mi mwenyewe roho yangu inaniuma sana nikisikia dadangu anateseka, ninasikia uchungu, ila Amina hataki kunisikiza. Yes, hataki kunisikiza.
Akiwalai, msipofanya haraka mchukue dada yenu, Mwisho mtampata akiwa maiti.
Eh? Maiti? Okay, sawa, nimesikia.
Haya, mimi nimekuambia tu kama rafiki mwema.
Nitaishughulikia hilo swala, nitashughulikia kwa haraka haraka iwezekanavyo. Sawa. We, dadangu hawezi kuwa maiti. Ah, hawezi kuwa, nimchukue kama maiti na mimi niko hapa hai.
Nilikuona mara ya kwanza, moyo ukadunda,
Hii si ndoa, ni mateso.
Uache kuingililia maisha yangu.
nikajua wewe ndiye wa kunipa furaha. Nilikupenda kwa dhati bila hata masharti, lakini uligeuka, nikabaki na majeraha. Nilitoa kila kitu, hata roho yangu, nikakupa mapenzi safi bila hila yoyote, lakini kwako ilikuwa mchezo tu wa moyo.
Nini ulikuwa unafanya hapa mwanaume mzima unachungulia? Eh? Hauna shida za kwako?
Leo nalia kimya, machozi hayana mwisho. Nilidhani ni milele, kumbe ilikuwa hadithi. Nilijenga ndoto kubwa, ukaivunja kimya kimya.
Labda tu atabadilika.
Mapenzi yanaumiza. Unampenda naye hajali ulivyompenda. Mapenzi yanaumiza. Unalia peke yako, yeye hana hata huruma. Kwani upendo ni nini? Kwani upendo ni nini? Kama unatoa moyo wako
Saa hii saa 2 hii bado unavutana na hiyo gasi hujapika.
Gas ndio imefika saa hii. Mtu wa kudeliver alikuwa amechelewa.
Ati akafanya nini?
Alichelewa.
Alifanya nini?
Alichelewa.
Akichelewa ulikuwa unafanya nini? Unajua tumeanza kuzoeana na wewe. Eh? Saa hii saa 2 hii hujapika. Kuja hapa kwanza wewe.
Nimebaki pweke na maumivu moyoni. Najiuliza kila siku, kosa langu lilikuwa nini? Mbona nilipenda sana, lakini sikupendwa. Nilijaribu kusahau kumbukumbu zako zinanifuata kila mahali, zinaniumiza zaidi.
Amka chini. Amka nakwambia, amka. Tuna. Amka. Amka chini. Amka utoke nje. Saa hii saa 2 hujapika. Mwanaume toka nje.
Nilidhani ni milele, kumbe ilikuwa hadithi. Nilijenga ndoto kubwa, ukaivunja kimya kimya. Mapenzi yanaumiza, unampenda na yeye hajali ulivyompenda.
Nasema utoke nje. Toka. Wewe
Mapenzi yanaumiza, unalia peke yako, yeye hana hata huruma. Kwani upendo ni nini?
Wewe, huyo dadangu na unampiga hivyo?
Kwani